Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibina at-tahirina wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kwamba shekhe, mimi naota ndoto usiku na kula nyama, au naota ndoto kwamba usiku nalishwa nyama. Sasa sijajua hii ndoto maana yake nini, yaani nalishwa nyama au nakula nyama kisha nashtuka kutoka usingizini. Ndoto kama hizi shekhe, maana yake nini? Kwa nami nikaona si vibaya nikarekodi video hii nikapost nikaitoa kwa ajili ya watu kupata faida insha Allah. Watu wote ambao walikuwa wakiota ndoto hii kwamba wanaota kwamba usiku wanalishwa nyama au usiku wanakula nyama, basi leo jibu lenu hili hapa nitalitoa kupitia kitabu hichi cha Muhammad ibn Sirin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim wa muslima, hakika kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na ni lazima kwa kila Muislamu wa kike. Kuna miongoni mwa elimu ambazo ni vizuri kuzitafuta ni hizi elimu za nyota, ni hizi elimu za ndoto, kwa sababu elimu hizi ndio maisha ya Muislamu. Hakuna Muislamu yote ambaye haoti, na ukijiona wewe huoti, basi tambua kama wewe una matatizo, unahitajika ufanyiwe dua, kisomo kizito kwa ajili ya kuondosha tatizo hilo. Mtu yoyote ambaye haoti ndoto, basi huyo ana matatizo. Hata wewe mtazamaji hapo, ndugu yangu, ikiwa huoti ndoto usiku, unalala lakini huoti, basi tambua kama wewe una matatizo, unahitajika ufanyiwe kisomo. Sasa leo nitakupa tafsiri ya mtu ambaye anaota ndoto kwamba analishwa nyama au anakula nyama. Tafsiri yake ni nini? Asema wa amma lahmi wa amma wa man raa kaannahu yaakulu lahmi alladhi yara al-insanu annahu yaakuluhu nayian fahuwa radian abadan. Anasema wa man raa, mtu yeyote atakayeota ndoto annahu yaakulu lahmi, kwamba vile anakula nyama. Mtu yeyote atakapoota ndoto kwamba kama anakula nyama katika ndoto, yara al-insanu fi manamihi, ndoto hii akawa anaiota mwanadamu katika usingizi wake, basi fa innahu yaakulu nayian, no, asema annahu yaakulu nayian, akiota ndoto kama anakula nyama mbichi katika usingizi. Narudia, waman raa annahu yaakulu lahma nayian alladhi yara al-insanu fi manamihi, mtu yoyote atakapoota ndoto kwamba anakula nyama mbichi katika usingizi wake au analishwa nyama mbichi kwenye usingizi akaota, basi fa innahu fahuwa radiun abadan, basi hakika mtu huyo atapata misukosuko milele. Fa innahu fahuwa radiun abadan, mtu huyo atapata majanga, atapata misukosuko, atapata mitihani milele. Kwa mtu yoyote atakapoota ndoto kwamba anakula nyama mbichi au akiota ndoto kwamba analishwa nyama mbichi katika usingizi, basi mtu huyo atapata misukosuko na atapata majanga na atapata mitihani milele. Mambo makubwa hayeshi, mambo mazito, mtihani huu baada ya mtihani, ukitoka mtihani huu unaingia mtihani huu milele. Lakini sasa ili uepukane na hayo, lazima upate kisomo, upate dua kubwa, kisomo kikubwa, ili Mwenyezi Mungu akuepushe na mitihani hiyo, akuepushe na mabala hayo, akuepushe na misukosuko. Kwa ukiota ndoto au kama uliwahi kuota ndoto kama unakula nyama au unalishwa nyama katika usingizi, basi maana yake wewe utapata misukosuko na utapata nuksi na mikosi milele. Sasa ili uepukane na hayo, lazima upate kisomo cha Fathul Jasad, upate kisomo cha Fathul Jasad. Ukishapata kisomo hicho kizito, kisomo kikubwa, basi hutopata misukosuko wala hutopata majanga wala hutopata mabalaa milele kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukihitaji kufanyiwa kisomo hicho, basi namba zangu za WhatsApp zapo, chukua ili niweze kufanyia kisomo hicho, au mtafute mtu anayejua, hata kama mtaani kwako, mwambie akufanyie kisomo fulani, utafanikiwa insha Allah. Lakini namba zangu za WhatsApp zapo. Lakini pia ikiwa unahitaji visomo vya aina yoyote, basi tunafanya katika ofisi zangu. Lakini pia ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp zapo, kisha niambie, "Shekhe, naomba uniunge katika grupu lako la WhatsApp," ili upate faida kubwa kama hizi. Kuna magrupu mawili, kuna grupu la WhatsApp la kupata darsa kama hizi, lakini kuna grupu la kutoa sasa elimu ya tiba. Lakini grupu hili unalipia, elimu ya tiba unalipia. Hili la darsa kawaida hili hulipii. Ukitaka elimu ya tiba sasa ile basi unalipia, lakini hii la kawaida unakuwa hulipii. Kwa namba za WhatsApp zapo, ikiwa unaota ndoto kwamba uko hivyo, basi tafsiri yake ni hii hapo, na Mwenyezi Mungu atakufanikisha inshallah. Sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala almursalina, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.